Kwa leo tumejifunza kuhusu mambo na self awareness, self esteem na self control.
Self awareness, unataka kujijua we mwenyewe ni nani, na hapo pa kujijua unataka kujitambua ni vitu gani unavyofaa kufanya na ambavyo hufai kufanya.
Nimeshukuru na nimesikia kufunguka mahali, yaani nimeona kupewa haki yangu, at least sasa ndo nimejua ni vipi nitafuatilia haki zangu, nikinyanyaswa hapa nitaenda wapi kutafuta haki yangu. Nimeshukuru sana na nimesikia kama nimefunguka mahali.
Nimeelewa rights zangu, nikaelewa ni jinsi gani ninavyofaa kulindwa, nikaelewa mimi mwenyewe kuwa ninathamini, siwezi kujidharau. Alafu pia nikaelewa ni jinsi gani hata kama nimedharauliwa, rights zangu zimevunjwa, ni jinsi gani naweza kujitetea au kujisaidia.
Mfano kama mtu amerepiwa, inatakikana ujue amerepiwa wapi na ile mrefu kama mvaa nguo gani na ilikuwa saa ngapi. Alafu kitu cha kwanza uanze mpeleka hospitali. Ukimpeleka hospitali awe na zile ngaoso kama amerepiwa, ndipo akipima toka pale apelekwe uende polisi kabla masaa 24 hajaisha. Kutoka hapo mwenye ambaye amefanya hicho kitendo atapelekwa mahakamani. Toka mahakamani atahukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani.
Nashukuru kwa sababu ni mambo mengi ilikuwa hatujui kuhusu venye waweza kujicontrol, venye kwa mfano watu wanakudharau, rights zako zadharauliwa, wao wakawaleta hiyo shirika yenu ya SambaSports ili kuja kutuelimisha, kutuongeza hatua baada nyingine.
Mimi najisikia vizuri, pia wanafunzi wenzangu natamani warudi tena. Watu waongeze ujuzi sababu ambao tumepata wengine tulikuwa tuwafanya, tulikuwa tuwafanyiwa, na hivi tuenda ambia wazazi wetu wabadilishe ama na sisi tubadilike. Ngo wengine tuenda madisko vumbi, lakini sasa hii tunashukuru tutageuza hali yetu.
Nashukuru maana umetuletea barakoa, wengi wetu kwa hatuna hizo mask. Na pia nashukuru kwa mafunzo mliotupatia kutuelimisha, sasa hivi tumejua mambo na ujasiri. Na pia tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kwa kutuelimisha.
Natoa shukrani kwa Plan International Foundation. Nimeshukuru sana, kongole kwa wote walionifundisha. Nashukuru sana vile vile kunifahamisha kuwa kuna SambaSports. Nilikuwa silifahamu. Narudishia kongole kwao.
Mimi nashukuru Plan kwa kuletea SambaSports kuja kutufundisha na kutueleza jinsi ya haya maisha ya siku hizi ya vijana. Pia nashukuru ambao ametufunza, ametufundisha vizuri na naomba warudi.